Haleluya! Nafikiri ukiangalia vizuri unaweza ukapata picha inayoendelea. Kama ni manabii wa uongo wametokea, wameonyesha watu maji, wamewapa dawa vitambaa, wamewapa chumvi, wameweka na asali, wameweka na kila kitu kuwadanganyia watu. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika maisha yao, Mungu amewaacha ili wafuate upotofu, ili wakupotee. Bwana asifiwe sana. Hakuna nafasi tena, ni hii nafasi, ni hii ofa, ni hii hii ya sasa. Ukikosa hapa kutengeneza vizuri, umepata hasara, umepata hasara ya milele na milele, kwa sababu kuna uzima wa milele na milele. Yaani baada ya wewe kufa, kama wale tuliowazika ni milele na milele, na kuna moto wa jehanamu wa milele na milele. Ukifa kabla hujaweka vizuri maisha yako, bado unadangidangi tu. Unadangidangi tu. Unajua kama Yesu ni rafiki yako, basi huna shida. Kama ni mjomba wako, kwamba huyu ni mjomba wangu, itakuwaje tena aniache? Utaachwa, utaachwa. Majaribu ni mtaji. Unapookoka lazima upitie katika majaribu, na kama hujapita katika majaribu hujaokoka. Lakini unapopita katika majaribu lazima uyashinde. Kama ukishindwa kujua mweleka na majaribu, unaenda jumla. Hapa hakuna injili ya kweli, hakuna watu sasa hivi wanahubiri habari za kuokoka kweli kweli. Wanasema ya kwamba fanya hivi ili ubarikiwe, toa ili ubarikiwe. Labda naweza nikasema kwamba wewe nyota yako imechukuliwa, wewe unaona kiuno wewe, alafu unapiga pawa namaliza, baadaye unaniona, alafu natoa hela naweka mfukoni, napanda basi naenda kwangu. Lakini habari wewe ya wokovu uende mbinguni hakuna. Haleluya! Ina maana injili imefikia kikomo, neema unaondolewa. Hebu tengeneza maisha yako kabla neema yaani haijaondolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mlango wa rehema kabla hujafungwa tengeneza. Utaachwa, utaachwa. Tubu, tubu kabisa na kuweza kumrudia Mungu ili ukae sawa sawa. Kaa kwenye mkao, Yesu anarudi. Ufunuo sitaki kusema, na Ufunuo 13 sitaki kusema hizo. Wewe mwenyewe unajua, umefundishwa vizuri, unajua Ufunuo sura ya 13 kifungu cha 16 mpaka cha 18, unajua mwenyewe. Unaangalia, unalinganisha, halafu unatazama, unaona kwamba tayari muda umefika. Utaachwa, utaachwa. Wewe haya tu hangaika na dunia, utaachwa. Nataka nimalize na maneno haya. Ufunuo sura ile ya kwanza. Haleluya. Nataka kwanza tuangalie Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza. Waraka wa Yohana sura ya kwanza. Haleluya. Sema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Mmoja asome kifungu cha 6. Kuendelea.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Haleluya. Haleluya. Anasema hii ndio habari tuliyoisikia Kwake Yesu na kuihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mtu anapokuwa ndani ya Yesu ambaye ndiye nuru ya uzima wa milele, giza lolote lile halitakuwepo, matendo ya giza hayatakuwemo, kinyume na Mungu hakitakuwemo. Ataishi maisha ya utakatifu kwa sababu yeye amempokea Yesu. Anasema mstari wa 6, tukisema kwamba twashirikiana naye Yesu, tena tukienenda gizani kule ambako kwa shetani, twasema uongo,